Sasa mimi nikuombe kitu kimoja. Wenda utakuwa umesahau nyumbani, twende tukaiangalie.
Tuwe tuwai basi.
Chiko, mimi nimekaa nimefikiria. Kwa nini tusitoroke mimi na wewe?
Tutoroke?
Ndio tutoroke. Au wewe mwenzangu maisha hapa tayari umeshaanza kuyafurahia. Hebu angalia, sasa hivi Ana anaumwa na hana msaada wowote. Tukiendelea kukaa hapa hata sisi pia tutaumwa hivyo hivyo na hakuna chochote tutakachokipata.
Milka, hivi kuna unachokiongea umekifikiria kwanza?
Ndio nimekifikiria.
Kwa sababu mimi mwenyewe toka nimefika hapa, ukiniambia nirudi tena nyuma, hata njia niliyopita sikumbuki. Hata ukifika pale stendi pale, sijui stendi pale tuliposhuka na gari. Aya, tukifika stendi tunaondoka na nini nyumbani? Wewe na ule kuna nyumbani unaye?
Sawa, sina nauli na wewe hauna nauli. Lakini tunaenda pale stendi, tunapanda gari, watatushusha mbele ya safari, tutatembea.
Milka, nikwambie tu ule ukweli. Kijijini tumetoka watatu. Mimi, wewe na Ana. Sasa hivi tukirudi wewe na mimi, dadake Ana tutaenda kumwambiaje? Tutamwambia Ana tumemwacha wapi? Na atatuuliza kwa nini hatujarudi naye. Kwa hiyo kwenye kipengele cha kutoroka, Milka, mimi nisikufiche. Mimi sikiafiki kabisa. Yaani kutoroka mimi sitoroki. Yaani mimi bado bado sana nipo.
Ngoja mimi nikwambie Chiko. Mimi naona wewe sasa maisha hapa tayari ushaanza kuyafurahia. Na hizi nguo tunazovalishwa wewe unazifurahia. Mimi kiukweli mwenzako maisha hayo siyawezi. Mimi nitatoroka kama wewe ukikataa.
Sawa. Sina jinsi.
Haya.
Loni, umefanikiwa kuiona ile hela? Maana mimi mwenzako sijalala usiku mzima. Akili yangu muda wote inawaza safari.
Kiukweli nimetafuta kila sehemu, lakini sijafanikiwa kuiona ile hela. Na hata sijui ni nani ameichukua. Maana nimetoa kila kitu. Nimesambaza kila kitu humu ndani, lakini sijaiona.
Eti nini? Wewe jamaa, mbona una masiara wewe? Unaonaje kapotea hela yako isipotee hela yangu? Fanya hivi kwamba hela yako imepotea, ya kwangu ipo. Loni, unajua mimi nakuheshimu sana na tunaheshimiana. Kitu kidogo kisije kikafanya tukagombana. Nachohitaji mimi ni hela yangu. Fanya kama imepotea kwako, ya kwangu ipo.
Sasa hapo unakosea sasa. Kwa sababu hiyo pesa mimi sijaipoteza makusudi. Mimi naweza nikafanya kazi nikatafuta hela afu nikaipoteza makusudi. Nisikilize. Hapa haina budi. Inabidi tujipange upya. Kwa sababu mimi mwenyewe sina hela kukulipa, na kulipa nini sasa?
Hivi kimfano, mimi ndio ningekuwa nimepoteza ile hela, ungenielewa kweli? Oh, acha kujitoa utimamu. Nakupa mambo haya mawili. Jambo la kwanza, naitaka hela yangu. Jambo la pili, nakupa siku hizi mbili tu, hela yangu niikute. Na ikipatikana hela yangu, nitaenda mwenyewe. Ukitaka tuongozane, usipotaka nitaenda mwenyewe. Nadhani umenielewa.
Hivi anatumia akili kweli huyu? Yaani pesa imepotea, afu anahitaji hela yake.
Hata sijui nini kinachoniandama mimi. Naona kuondoka kwa Ana kama kumletea mikosi. Nitafanya nini?
Niambie mdogo wangu, maana ndo nipo kwenye harakati nitaka kutoka nini, mlango nishaufunga huu. Ulikuwa unasemaje mdogo wangu?
Sawa kaka. Ila lakini mimi sina jipya. Zaidi tu kwamba nimefunga leo. Ila kuna ombi nahitaji nikuombe. Kwamba leo mimi nimeishiwa hela. Kwa hiyo naomba unisaidie shilingi 2000 tu. Ili mradi nifanye kama ya futu.
Afu dogo, mchongoo wa kuwa unakuja kuniomba hela kila ukitaka kufuturu unaniomba hela, sio? Eh? Unaweza ukapambana huko ukapata hiyo hela. Mbona wenzao waombe wakubwa zao? Mbona unanisumbua kila siku? Eh? Afu pia dogo, kuna ulazima gani wa kuendelea kufunga kama unaona hujiwezi? Hela ya kufuturu huna, hela futari huna. Kuna ulazima gani? Siwache tu, eh?
Kaka, wewe ndo ndugu yangu. Kama nisipokueleza wewe shida zangu nani kamueleza? Kwani mimi nakujaga kaka kukuomba kila siku hela? Leo tu ndugu yako sina hela. Ndo nakueleza, lakini ndo watu maneno yote yatoa hayo.
Nimeshasema hela sina. Sina hela ya kukupa ukafuturu huko sijui ufanye nini. Kama vipi? Fungua tu, acha kufunga. Sio lazima, kwani lazima dogo? Ah.
Kaka, sasa nataka nikamueleze shida zangu nani? Wewe ndo ndugu yangu hapa mjini. Na sio kwamba kila siku nakuja kukuomba wewe hela. Hapana. Leo tu ndo sina, nimekuja kukuomba tena unaanza kutoa maneno yote.
Kwa unanichelewesha. Kwa na najiandaa nitoke. Sina hela mimi ya kukupa.
Laika, mambo vipi?
Poa.
Habari za hapa?
Nzuri tu.
Sasa Laika, wakati nakuja mimi nimepitia kwa bosi. Amenipa maagizo wale mabinti waliokuja wale wote waanze kutumika. Sawa?
Ni sawa. Lakini sasa tutatumiaje? Ingalikuwa wenyewe ni wabishi. Na walivyotoka kijijini wanadai kwamba wameambiwa huko waje wafanye kazi za ndani.
Kazi za ndani? Kwanza wako wapi?
Wapo ndani, lakini mmoja wapo anaumwa.
Waite.
Chiku. Chiku. Njoo. Sijaelewa.
Kunywa mama, he? Uelewi nini sasa? Unakuja kufanya kazi za ndani eh? Wasubirie kazi za ndani. Si ndio hizi au? Mbona haji?
Chiku.
Kama dada.
Marahaba.
Milka yuko wapi?
Milka alikuja huku nje, mimi aliniacha ndani.
Hebu mpe soda kwanza anywe. Kunywa juisi za kisasa hizo. Cheers.
Hizo za sasa hivi zimeingia sasa hivi. Kaza kaza. Hichi kinywaji kimeingia sasa hivi.
Mbona uchungu?
Naionaje?
Embu washa dundo kwanza tucheze.
Kunywa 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 mama, kunywa kunywa juisi. Hivyo vinywaji vimeingia sasa hivi hivyo.
Sikiliza Laika, ile hela nilokuwa nakudai ile nimeshasamehe. Ule ugomvi wetu umeisha. Sasa hivi nimekuja kivingine. Imali ndio ile. Hapo nataka nianze nayo hapa hapa kwenye vyumba vyenu hapa.
Aya, kikubwa maokoto tu.
Haya.
Kwisha habari. Bado wengine. Yaani wote tuingize kwenye beli hiyo.
Mila, si tunatoka kwenda kumtafuta Milka. Wewe utabaki hapa kuangalia mazingira hapa nyumbani.
Sawa. Kwa hiyo tunaenda kumtafuta kati ya mjua alipoenda.
Inabidi tuende tukamtafute. Unafikiri bosi akijua kwamba kapotea itakuwaje?
Aya, sawa.
Tunaenda tukamtafute. Lakini nikimkamata namtia mibanzi atajuta.
Vipi binti? Mbona gonga watu bila sababu? Wewe kipofu nini? Wewe uoni? Au wewe mwizi? Na kama mwizi, mwambie kutuma baba mwenye nyumba haibiwi. Umu hakuna fedha. Umu kuna mikataba ya wapangaji wangu mimi. Una shida gani?
Kaka samani, mimi nimetoka huko. Kuna kaka alikuja kijijini kutuchukua mabinti watatu, akatuleta mjini kufanya kazi. Lakini mimi toka nimefika sijawahi kumuona bosi, na maisha ya pale mimi kiufupi yamenishinda. Kwa hiyo nimeamua kutoroka nirudi kijijini.
Yaani mabinti wengi nyinyi ni waoga wa kazi. Mabinti wako kijijini wanatamani kuja mjini kufanya kazi. Wewe uko mjini unatamani tena kurudi kijijini. Mbona siwaelewi?
Bado unaendelea kazi?
Ndio.
Basi mimi nitakusaidia. Kuna mama mmoja ambaye ni mpangaji wangu, huwa anawasaidia mabinti. Naamini hata wewe atakusaidia. Kama uko tayari, tunaweza kuondoka.
Samahani kakaangu, kuna binti nilikuwa namuulizia kabeba mfuko fulani, hii mifuko ya sokoni hivi, sijui utakuwa umebahatika kumuona.
Laika, nishakuzuia kuvaa nguo fupi fupi. Mbona hutaki kunisikiliza?
Hivi wewe kaka, nimekuuliza habari nyingine na wewe unaniletea habari nyingine. Kwani mimi mke wako umenioa kwamba unaweza kuongea chochote tu unachojisikia? Si nishakwambia mara nyingi kwamba sikuhitaji. Mimi sio mwanamke wa kuolewa. Mimi ni mwanamke tu kama gari unapanda na kutoka, lakini sio kwamba useme eti ndo moja kwa moja. Hapana. Hapo utakuwa umegonga mwamba. Tafuta wanawake wengine.
He, shoga yangu, na wewe unataka kuolewa?
Eti nataka kuolewa.
Ha?
Bwana, hebu kaa kimya, siongei na wewe.
Muone na una umekosa wanawake huko au?
Naona natupotezea muda, tuondokeni.
Potezea muda.
Angalia hawa.
Habari ya saizi?
Safi.
Mzima lakini?
Mzima.
Nimefurahi kukukuta.
Mm.
Huyu binti unamuona?
Mm.
Huyu binti ana matatizo. Nahitaji umsaidie kama unavyosaidia mabinti wengine.
Ah, kwa kuwa umemleta wewe baba mwenye nyumba, hamna shida, nitamsaidia.
Binti,
Be.
huyu ni mpangaji wangu. Naamini atakusaidia kama unavyosaidia mabinti wengine.
Sawa, asante.
Mama, naomba msaidie huyu binti. Na hata kama ikitokea shida utanijuza. Sawa. Binti, hapo umefika.
Be.
Ndio sehemu salama. Haya mama.
Karibu.
Haya, asante.
Haya dada, kaeke mzigo ndani. Shoga yangu, mbuzi kafia kwa muuza supu.